Awali ya yote nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujali afya njema na kutuwezesha kukutana katika hafla ya uzinduzi wa kampeni ya uelewa kuhusu kuanza kwa huduma za usafiri wa treni katika reli ya kiwango cha kimataifa. Najua jambo hili limekuwa likisubiriwa sana na Watanzania wengi au wote siku kama ya leo. Kwa hii ni warm up, kwa maana kwamba tuna warm up kwa siku ya tarehe 25, kwa maana ya safari ya kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma, ambayo Mheshimiwa Rais ikimpendeza nafikiri ndio atakuja kutufungulia rasmi. Kampeni ya reli yetu inaambatana na kauli mbiu inayosema twende tukapande treni yetu, tuitunze, tuithamini. Kampeni hii ina lengo la kutoa elimu kuhusu matumizi ya huduma mpya ya SGR pamoja na mambo muhimu ya kufanya ikiwemo swala la ulinzi na usalama wa miundombinu ya reli. Shirika linaomba wananchi waendelee kushirikiana katika kutunza utunzaji wa miundombinu, maana hii ni mali ya Watanzania na imejengwa kwa fedha za walipa kodi wa Tanzania kwa kutumia huduma za TRC ili kuongeza pato la kitaifa. Hili jambo ni muhimu sana. Tunazungumzia kwa maana ya usalama wa reli yetu kwa maana ya miundombinu, lakini kuna usalama wa abiria na mizigo. Na nafikiri mtu wa biashara pale amejaribu kuzungumza kwamba ukiacha kuwa na CCTV kamera kwa maana katika mabehewa yetu yote, na tutakuwa na watu ambao wanaangalia kinachoendelea kwenye treni zetu kwa masaa 24. Lakini vile vile vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, tutakuwa na maaskari kwenye treni watasafiri na treni zetu. Kwa hatutegemei kwamba kutakuwepo na hali yoyote ya kuashiria kutokuwepo na usalama. Kule kwenye miundombinu, pamoja na kufanya doria, stesheni zetu zote zina vituo vya polisi. Na imani kwamba mkuu wa polisi kwa maana kitengo chetu cha reli, karibu unaweza kukaa tu, kutakuwepo na utaratibu kwamba tutakuwa na maaskari hata huko njiani. Lakini tutakuwa na doria, maaskari watafanya doria. On top of that tutakuwa na walinzi ambao watakuwa wanafanya na wenyewe masaa 24. Nasema hivyo kwa sababu najua kuna watu watataka kujaribu kuona kwamba tumejipanga vipi. Na tungependa tuonyeshe mfano baadhi ya watu wachache ambao wanataka kujaribu. Kwa swala la usalama kwetu ni jambo la muhimu sana. Katika kutekeleza mabibi na bwana, katika kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha huduma za usafiri wa treni katika reli ya kiwango cha kimataifa SGR zinaanza mwisho wa mwezi wa Julai, kwa maana ya kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma. Naendelea kuchukua hatua kadhaa, kwa maana ya shirika tutachukua hatua kadhaa, na mojawapo hii ambayo tunategemea kwamba tutaanza tarehe 14 Juni, kwa maana ya Ijumaa. Hii itatupa learning curve kubwa sana katika uendeshaji, kwamba anapokuja mheshimiwa vitu vingi kama tutakuwa na changamoto tutakuwa tumeshaziona na kuzitatua mapema. Katika kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais, shirika lina utaarifu umma kuanza kutoa huduma za awali za usafiri wa treni katika reli ya kiwango cha kimataifa SGR kwa Dar es Salaam Morogoro ifikapo tarehe 14 Juni 2024. Kwa ndugu wananchi, tunazungumzia hapa siku mbili zimebaki. Tutaanza. Mabibi na mabwana, kuanza kwa safari za treni za abiria Dar es Salaam Morogoro ni sehemu ya kuendelea kujifunza kwa kuwa teknolojia hii mpya nchini na kujiridhisha kwa mifumo mbalimbali ya uendeshaji wa huduma za usafiri wa treni kabla ya kuanza rasmi ya safari ya kutoka Dar es Salaam Dodoma ifikapo tarehe 25 Julai 2024, ambao nafikiri Mheshimiwa Waziri alishatangazia taifa tayari. Uendeshaji wa awali ambao unaanza baada ya shirika kujiridhisha na utayari wa miundombinu, vitendea kazi kwa maana ya vichwa na mabehewa ambao nafikiri baadaye tutaenda kuona hapo, kwa lengo la kujifunza na kukamilisha matakwa ya kisheria, kuhakikisha vitendea kazi, njia na mifumo ya mawasiliano vinafanyiwa majaribio kabla ya uendeshaji ili kuhakikisha usalama wa abiria. Mabibi na mabwana, abiria wanaweza kukata tiketi, nafikiri nimejaribu kuelezewa hapa, ya kwa njia ya mtandao au kupitia madirisha ya kukatia tiketi ndani ya station. Kupitia njia ya mtandao, abiria atatakiwa kukata tiketi wiki moja au siku tatu kabla ya safari ili kuepukana na msongamano wa station. Kwa maana hapo tunasema tu Watanzania kujifunza kuplani safari. Najua kwamba tutakuwa na mwelekeo mkubwa sana wa watu. Sasa badala ya kuja kunalalamika sisi tiketi zimejaa, basi plani safari yako. Plani safari yako, unakata tiketi, unakuwa na amani. Na hivi vile kama nilivyosema kwamba itaepusha kwamba unakuwa na umejipanga vizuri, lakini vivyo mwishoni unasema mbona tiketi hazionekani? Obviously watu watakuwa na safiri. Swala la nauli tayari tumeshatangaza. Nafikiri meshaona kwenye mtandao. Swala la nauli kutangazwa ni swala la LATRA. Kwa LATRA wameshatangazia nauli zetu, kwa maana ya mamlaka husika. Shirika linaendelea kuwajulisha umma ili kuboresha zaidi upatikanaji wa huduma zetu katika kuhakikisha usalama wa miundombinu, mabehewa na hali na mali zetu. TRC tumezungumzia kuhusu kwamba kuna vitu gani ambavyo tumeshachukua hatua sasa hivi, lakini kikubwa zaidi ni kwamba katika uwekaji wa CCTV maaskari wetu watakuwepo, lakini vile vile tutakuwa na chumba maalum ambao tutakuwa tunaangalia treni zetu movement zote kwa masaa 24. Sasa katika kusafiri kuna vitu ambavyo alizungumza mtu wetu wa biashara hapa ambao haturuhusu. Treni yetu ya zamani itaendelea kuwepo na watu wataendelea kuitumia kwa sababu ndio treni pekee ambayo inatufikisha Mwanza, inatufikisha Mpanda, Katavi, inatufikisha Kigoma. Watu wataiondoa. SGR haijaja kusubstitute au kuiondoa MGR, treni ya zamani. Sasa kule kuna utaratibu tofauti kidogo, mafurushi makubwa. Huku hatutaruhusu hiyo kitu, au mtu aje na vyakula sijui, hatutaruhusu hiyo kitu. Ungependa kwamba treni hii kwa pesa ambazo zimetumika sisi za pesa zetu wote sisi wa Tanzania tuitunze. Yaani watapokuja wenzetu kule ambayo inafanana na hii treni tuliojenga, basi waone mandhari ile ile. Najua kutakuwa na rationale ya kuzungumza, mbona hii sasa inakuwa hivi inakuwa hivi. Lakini tutakuwa very strict, tutakuwa na skani pale chini. Haitakuwa kama ile ya zamani unapita tu. Una skani, tunataka kujua una nini. Hata ruhusiwa mtu kuingia na silaha kule. Nafikiri jeshi letu la polisi litakuwa na utaratibu tofauti, watu ambao wanatembea na silaha airport unajua tofauti wa kusafiri. Kwa kuna vitu ambavyo tutaandika pale ambao haviruhusiwi kuingia kwenye train. Lakini nilivyosema ni kwamba tunataka unachosafirisha tukijue ni nini. Utakuwa na skani, unapitisha mzigo yako pale, tunajua unasafirisha nini. Na hiyo najua sio utaratibu wa kawaida tuliokuwa nao, lakini tutaanza taratibu, tutaeleweshana tu. Tutaweka vijana wetu pale, mtu kueleweshwa kama kuna mzigo wako litabaki pale. Aidha ubaki mzigo wewe uende au baki wote nyinyi. Lakini hatutakuwa na compromise na standard.